Kwa hiyo rakhasa fi bai'i al-araya bikharsiha min at-tamri, kuuza katika biashara ya araya ambayo kuuza tende ziko kwenye mashuke yake kwa kukadiria kipimo cha tende. Tunasema kukadiria kwa sababu tende zilizokuwepo katika mti zinakuwa bado sio kavu, zitapokuja kuwa kavu zinakuja kubadilika, zinapungua uzani, na ndio maana ikakatazwa kuuza mfano kilo 10 au kilo 60 au kilo 600 za tende kwenye mti kuuza kwa tende kavu, kwa sababu zitapokuja kuwa kavu zinabadilika uzani. Lakini ikiwa mtu anahitajia katika dharura ndio anaweza kuuza fi maduna khamsati awsuq, lakini katika dharura yenyewe iwe chini ya wasak 5 ambao ni pishi 60 ambao ni kilo 615, wengine wakasema 700, imetofautiana, lakini sio chini ya kilo 615. Au fi khamsati awsuq, au iwe ni wasak. Kwa hiyo chini ya pishi 60 au pishi 60, isizidi hapo. Ruhusa hii imetolewa ya kuuza tende zilizokuwemo katika mtende na mashuke yake kwa tende zilizokavu, lakini isizidi pishi 60. Tumefahamiana? Isizidi pishi 60. Kwa nini imeruhusiwa? Maulama wakaja na anasema rakhasa an bei muzabana bil ariya. Ile muzabana ilikuwa ni ikatazwa, lakini ikakubaliwa aria. Wamesema wakakubaliana mafukaha kwa sharti ambazo wamezitaja. Anasema kwa kuwa yule mnunuzi ana haja ya kupata tende ratb, tende ambazo ziko katika mti, kwa hiyo anafanya hivyo. Ya pili anasema la yakuna indahu naqdan yashtari bihi nakhla au ratba, awe hana pesa cash za kununua mtende, anataka mtende au anataka tende zilizokuwemo katika mtende, hana pesa cash. Walau kana ghaniyan, hata kama alikuwa mtu tajiri. Fala yushtarata faqru, hapa hapana sharti ya kwa lazima mtu fakiri. Fi asaha qawli ulama, katika kauli za maulama zilikuwa sahihi au kauli mbili za maulama zilikuwa sahihi, kwamba mtu anahitajia lakini hana cash, kwa hiyo ataruhusiwa kuuza na kununua, lakini isizidi pishi 60 au wasak 5 au khamsa au suk, tumefahamiana, au chini hapo. Na anasema yukhadh ratab biqadar ma yuawwal ilayhi jafan tamra, anasema inapimwa zile tende kwa zile ambazo ziko ndani ya mashuke kwa kipimo kinakadiriwa kwa tende ambazo ziko kavu zinakadiriwa. Falkhals qaim huna maqam alqail, kwa hiyo makadirio huna yanakadiriwa kwa vipimo vya vile pishi. Ya pili, ya tatu wasema an yahsula at-taqabud bi majlis al-aqd, an yahsula at-taqabud fi majlis al-aqd, iwe kuna possession katika kikao kile cha mkataba ule. Yani mtu huyu anampa tende kavu na yeye anamkabidhi tende zilizoko katika mashuke katika mtende. Isiwe nitakupa kesho kesho kutwa, la, mnamalizana pale pale. Anasema fanakhla bitakhliya watamri bilkayl fa in ikhtalat hadhihi shurut au ba'd wa lam yasih. Anasema lakini ikiwa hazitopatikana sharti hizi, yani isizidi pishi 60 au chini ya hapo. Ya pili, kuwe kuna haja ya yule mnunuzi mnunuzi au anayeuza, kwa mmoja katika wao anataka cash na hawana. Ya tatu, kwamba mnakabidhiana pale pale, tende zako hizi na unipa mti huu hapa, tumekubaliana. Kwa hiyo iwe sharti hiyo. Nyingine anasema nne kwamba dharura wal haja tuqaddarani biqadarihima. Anasema dharura katika masala ya kisheria ya Kiislamu inakadiriwa kiasi cha makadirio yake. Anasema dharura tuqaddaru biqadariha, anasema kila dharura inakadiriwa kutokana na ile dharura yenyewe ilivyo.
Fala tajuzu ziyada amma tandafi bilhaja au dharura. Kwa hiyo kadhara yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kairuhusu isizidi pishi 60. Chini hapo mtu ataingia kwenye biashara mingine hairuhusiwi, kwa sababu anasema asli yake ilikuwa hairuhusiwi kuuza tende kwenye mtende na tende ambazo haziko kwenye mtende, yani kwa kavu. Tano anasema samaha shari'at wa yusriha wa talbiyatuha ar-raghabat wa shahawat al-mubaha wa annahu la anata fiha wala mashaqqa. Anasema imeruhusu sheria na imefanya mepesi kwa mahitajio yanayotaka ambayo yanahitajika kwa wakati ule bila mashaka. Anasema vile vile inna almuharramat, yale mambo ambayo yameharamishwa, laysa ala darajatin wahida fi at-tahrim. Hizi masala ya kuharamishwa vitu katika masala ya kisheria haviko katika daraja moja katika kuharamishwa kwake, lakini masala haya yanapokuwa yanakuja yakaruhusiwa, inataka mafuqaha, watu ambao wanavyuoni wakubwa wa fiqhi ambao unakwenda kwao kutaka fatwa ya kufanya masala kama haya. Sio zimeharamishwa, lakini kuna hadithi nyingine ambazo zimekuja zikakubali. Kwa hiyo kabla kufanya unakwenda kwa wanavyuoni, wanakufahamisha na unafanya, usije ukaingia katika masala ambayo haram au masala ambayo yanakwenda kinyume na sheria. Kwa hiyo katika hadithi mbili hizi kitu ambacho cha kuzingatia kwamba endapo mnunuzi au muuzaji atakuwa na shida na hana cash, anaruhusiwa isizidi pishi 60, lakini vile vile ipokee qabd, yani mtu aweze kumiliki kile ambacho anauza na kununua pale pale. Babu al-bay' al-usul wathimar. Babu bay' usul, usul ni kutokana na neno asli, asili ya kitu, wathimar na vile vile matunda. Masala haya anasema vile vile inaingia katika usuli, katika hapa kuuza kama nyumba, kuuza ardhi, kuuza maduka na mengineyo na miti. Lakini zaidi katika mlango huu naona Ibn Hajar Asqalani amedili zaidi au ametakhassas zaidi katika masala ya matunda na katika masala ya alaqarat hizi nyumba na vitu vingine tutakuja kuona katika na ardhi, tutakuja kuona katika milango mingine. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an bai'i ath-thimar hatta yabdu salahuha naha al-ba'i wal-mubta'a muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati kana idha su'ila an salahiha qala hatta tadhhaba ahatuha. Hizi hadithi nne zote nitazisoma alafu tutakuja kuzisherehesha kwa sababu zinafanana katika masala yake ya kisheria. An Ibn Umar, imepokelewa kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma, tunamwomba yeye na baba yake au Allah awaradhi nao, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam ani bai'i thimari, kuuza matunda, hatta yabdua salahuha, mpaka idhihirike kusilihika kwake, yani mpaka idhihirike kufaa kwake. Naha albai'a walmubta'a, amemkataza muuzaji na vile vile anayeuza, ananunua. Muttafaqun alayhi, hadithi hii iko sawa na matni yake, ni teksti yake na maneno yake, na vile vile katika isnadi yake katika vitabu viwili vya Bukhari na Muslim. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine au maneno mengine, kana, alikuwa yani Mtume sallam, idha suila, akiulizwa an salahiha, kufaa kwake, qala, anasema hatta tadhhaba ahatuha, mpaka iondoke ila yake. Hapa inakusudiwa zaidi, huruhusiwi kuuza Kitu matunda ndani ya mti wake mpaka ila yake ijulikane. Tunafahamiana? Na hadithi zote hizi anakusudia zaidi kwenye mti wake, lakini utapokuja sasa yameshachumwa, ukanunua matunda ambayo mabichi au hayafai, vile vile ni haramu, inakuwa ni ghish. Wa Anas bin Malik radhiallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an bai thimar hatta tuzhiya qila wama zahwa qala tahmaru wa tasfarru muttafaqun alayhi wal lafdh lil-Bukhari. Imepokelewa na Anas bin Malik anna nabiy sallallahu alayhi wasallam amesema, naha, amekataza, an bai'i thimari, kuuza matunda, hatta tuzhia, mpaka yapevuke, hatta tuzhia, mpaka yapevuke. Qila, ikasemekana, wama zahwa, nini kupevuka kwake? Qala, akasema, tahmaru au tasfaru, yawe mekundu mekundu au yawe manjano manjano, inategemea na matunda yenyewe. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa na Imam Bukhari na Muslim katika isnadi, katika matni. Walafdhu lilbukhari, na maneno haya ni katika maneno ya Bukhari alokusanya hadithi hizi. Tuendelee mbele, afu tutakuja kuendelea kusema wa Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an bay' al-'inab hatta yaswadda wa an bay' al-habb hatta yashtadda rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Ilipokelewa na Anas bin Malik, tunamwomba Allah awe radhi naye, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal naha anil bay' al-inab, amekataza kuuza zabibu, hatta yaswadda, mpaka zabibu zile ziwe nyeusi, yani zitakuwa zishavuka. Wa an bay' al-habbi hatta yashtadda, na kuuza nafaka hizi mpaka ziwe ngumu. Nafaka ikiwa za mahindi, ikiwa za shairi, ikiwa za mchele, mpaka ziwe ngumu, maana tayari kuweza kutumika. Rawahu al-khamsatu ila an-Nasa'i, hadithi hii imo katika wanahadithi vyoni watu watano isipokuwa Nasai. Wa sahawi Ibn Hibban, na vile vile ametilia nguvu sahihi wake Ibn Hibban wal Hakim. Na hadithi nyingine ya mwisho katika hadithi hizi nne kabla kuendelea sharhi, amesema an Jabir bin Abdullah, imepokelewa Jabir bin Abdullah qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, law bi'ta min akhika tamran fa asabathu jaihata fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a bima ta'khudh mala akhika bighairi haqqin. Rawahu Muslim. Wa fi riwaya lahu anna an-nabiy amara biwad'i al-hawaij.